Walisimamisha program ya kupatia wakulima wetu mbolea miaka 4 iliyopita, ndio tukaingia matatizo ya kuzalisha chakula. Bei ya unga ikaenda mpaka shilingi 240, 250. Leo kwa sababu ya kutojua na kwa sababu ya uzembe, wanafikiria ya kwamba njia ya kupunguza gharama ya chakula ni kubeba ati sufuria kwa kichwa na kufanya maandamano. Sisi tunataka tuwaambie njia ya kupunguza gharama ya maisha Kenya ni kupatia mkulima mbegu na kuhakikisha kwamba wakulima wanapata msaada wa serikali, wazalishe chakula ya kutosha, tuwe na chakula kingi, ndio bei iende iteremke chini. And I want to assure you ya kwamba tuko na mpango maalum ya kuhakikisha kwamba tunateremsha hali na gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya. We are not looking for short term gain. Wao wanatuambia mambo ya subsidy. Mimi nataka niwaambie watu hawa wa kuzimia, hiyo subsidy mnatuambia, kabla hamjaendelea na mjadala huo, Comptroller ama Auditor General ako na maswali kwenu, anawauliza shilingi bilioni 34 ambayo ilikuwa ya subsidy in the last one year ilipotea. Kwanza mtujibu, hiyo pesa mlipeleka wapi? Mkadanganya Wakenya ati kutakuwa na unga ya shilingi 100, haikuonekana mahali popote. And that is why we have chosen to go the route, the trusted route, the economic route of making sure that we subsidize our farmers to produce, not to subsidize those who want to steal from the people of Kenya. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba hiyo barabara tunatembea, barabara ya kutafuta ajira kwa vijana wetu tayari, we have started with housing, we are going into agro processing and value addition with the counties, and we are going to make sure that we export our products, create jobs, and ensure we take Kenya to the next level. Mimi vile vile nataka niwaeleze ya kwamba katika mpango yetu huo, kwa sababu ya mambo ya climate change, tumesema vile vile lazima tuanze safari ya kuharvest maji ama kutega maji. Ndio sababu hiyo mumesikia tuko na mpango maalum ambaye inaanza hivi karibuni. Mimi nitarudi hapa Nandi County in the next 2 or 3 months kuanzisha ile Keben Dam ambayo iko hapa. Tumepata waegezaji, tumepata pesa ya kupitia kwa public private partnership ya kuanzisha the first 25 dams in the next couple of months, alafu tutafikisha dams 100 na tutarudi hapa tena tuhakikishe ya kwamba tunatumia maji kutoka kwa dam zetu kwa mambo ya matumizi nyumbani, mambo ya mifugo na vile vile kwa maneno ya irrigation, tuhakikishe ya kwamba tunazalisha chakula ya kutosha. Mimi nataka niwahakikishie vile vile watu wa Nandi County, vile nawaambia Wakenya wenzangu wote ya kwamba tunakamilisha mpango wetu wa universal health coverage, na vile niliwaeleza wale wanalipa saizi 500, niliwaeleza ya kwamba tutahakikisha kwamba tutapunguza kutoka 500 mpaka 300. That plan is on course. We are going to come back to you shortly, and we are going to make sure that universal health coverage ambaye ilishindikana serikali ya Mheshimiwa Kibaki, ikashindikana serikali ya nusu, ya handshake, serikali hii ya Kenya Kwanza itatimiza mambo ya universal health coverage. Tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya atapata nafasi ya kupata matibabu akiwa mgonjwa na katika hali ambayo kila Mkenya anaweza kulipa ama anaweza kuhakikisha kwamba analipiwa. Mimi nataka nimalizie kwa kusema hivi. Nimesikia hawa ndugu zetu, ngojea kidogo, ngojea kidogo hapo. Nimesikiza kwa makini ile taarifa ambayo maaskofu wetu wametuzungumzia. Mimi nataka niwahakikishie askofu wetu na viongozi wetu wote wa dini ya kwamba serikali hii itakuwa ni serikali ya kuheshimu dini, na sisi tutafanya kazi na viongozi wote wa kanisa na zile dini zingine kwa manufaa ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele na kuhakikisha ya kwamba taifa letu la Kenya iwe ni taifa ambayo inamcha Mungu. Kwa mambo ya sponsorship, nataka niwaambie hivi. Huyu waziri wetu Machogu tayari ameanzisha kamati itafanya kazi na nyinyi kama maaskofu na viongozi wa dini kuhakikisha ya kwamba kila shule na kila institution ambayo iko na uhusiano na kanisa ama dini zingine wanapatiwa nafasi ya kuhakikisha kwamba hiyo institution inapata guidance. Tunashirikiana na nyinyi katika kutambua wale watakaosimamia hizo institutions, na tutahakikisha kwamba mahali penu ni mahali pa heshima katika kuhakikisha kwamba kazi hiyo inaendelea. Na Mheshimiwa Machogu ako pale tayari, ako na kamati ambayo itahakikisha hiyo kazi inafanyika. Jambo la pili, mimi nataka niwahakikishie vile vile ya kwamba kama serikali tunajua ile mambo iliamuliwa na Supreme Court kwa mambo ya LGBTQ, sijui hiyo maneno. Mimi nataka niwahakikishie hivi, tayari Attorney General of the Republic of Kenya kwa niaba ya serikali ya Kenya anarudi kotini kuuliza koti ihakikishe ya kwamba haya mambo walisema ifanywe review, ndio tujue ukweli wa katiba ya Kenya iko sehemu gani, kwa sababu katiba ya Kenya iko wazi kwa mambo ya wanaume na wanawake. Katiba ya Kenya na sheria ya Kenya, desturi yetu, mila yetu ni wazi, na haya mambo ambayo wengine wanataka kutusukumia hayatawezekana katika taifa letu la Kenya chini ya katiba ambayo tuko nayo. Kwa hivyo mtaona hivi karibuni Attorney General wetu atarudi kotini pale kuuliza mahakama ifanye review ya hiyo decision ambayo mahakama ilifanya. Kwa maneno ya wale bandits mumesema pale, wale bandits sisi tuko na wao bumper to bumper. Ile wanafanya, mimi nataka niwahakikishie ni kwa muda tu peke yake. Nimesikia gavana wetu wa kutoka Elgeyo Marakwet akisema na wabunge wa pale wakisema. Mimi nataka niwahakikishie, this is the administration that is going to eradicate banditry in the Republic of Kenya. Na haijalishi tutatumia nini, tumekubali ya kwamba we must deal firmly, decisively with those who destroy property, wale ambao wanaangaisha wananchi, wanaua watoto, watoto hawasomi. Juzi tumeamua katika baraza la mawaziri ya kwamba mashule yote ambayo yamefungwa yatafunguliwa, na haya mashule yote tumetoa pesa kama serikali, na watu wetu wa jeshi wameenda huko kujenga hizo shule. In the next 60 days, all the schools destroyed by bandits will be reconstructed, made boarding schools. We are going to supply food and all our children will go back to school. Kwa mambo ambayo mnataka kusaidiana na mimi na serikali yetu kwa mambo ya climate change, mimi nawashukuru sana kwamba mumekubali kama kanisa, kama viongozi wa kanisa kushirikiana na sisi katika harakati hii ya kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanalindwa. Sote tunaungana ili tuweze kupanda miti, kushughulikia mazingira yetu, ndio tupunguze hali ya kiangazi, ili tuweze kupata mvua na tuweze kufurahia taifa letu la Kenya. Mimi nawashukuru sana, na mimi nataka niwahakikishie tutahakikisha kwamba kuna seeds ya kutosha, kuna seedlings ya kutosha, na msaada wowote ambao mtahitaji kama kanisa, kama Wakristo, kama Wakenya, tutakuwa pamoja na nyinyi tuhakikisha kwamba sote tunashirikiana kwa kuhakikisha kwamba mazingira ya Kenya yanalindwa vizuri. Mwisho, mumesema mambo ya maandamano.
Mimi nataka niwaulize maaskofu, haya mambo ya maandamano, nyinyi mtaomba Mungu, sisi tutapambana na hawa, kwa sababu ile maneno ambayo tunaambiwa ya maandamano, nyinyi mnajua haya mambo ya Mheshimiwa rafiki yangu Bwana Odinga hana sababu yeyote ya kutupiganisha, kulete maandamano, kulete fujo na kulete vita. Hana sababu yeyote. Hii maandamano na fujo na vita ni ya kuharibu mali ya wananchi, kwa sababu hiyo ndio sera yake, hiyo ndio filosofia yake, hiyo ndio siasa yake ya kuendesha siasa kupitia mambo ya fujo na vita na maandamano. Na mimi nataka niwahakikishie, kwa sababu huyu muungwana tunamjua na habadiliki na hawezi kubadilisha msimamo wake. Hii mambo ya maandamano alianza nyuma kule, alianza na kupanga mapinduzi ya serikali. Hapa katikati amepanga maandamano mwaka baada ya mwingine. Njia yake ya kutafuta uongozi ni kutumia njia ambayo siyo ya kikatiba, ile ya kupanda kupindua serikali, hiyo ingine ya maandamano na fujo, ingine ya vita na kupiganisha Wakenya. Mimi nataka niwahakikishie Wakenya ya kwamba huyu muungwana tunamjua, ametesa watu wa Nyanza, amefanyia watu wa Nyanza fujo, vita, maandamano, amewauzia uoga mpaka karibu awafanye kuwa watumwa. Na sasa anataka kueneza hiyo mambo ya fujo na vita na mambo hiyo ya kutisha watu na kupiganisha watu, aeneze kwa Kenya mzima. Mimi nataka niwaambie hiyo hatutaruhusu na haitawezekana na haitafanyika. It is not possible and it will not happen because Mr. Raila Odinga has no reason whatsoever. He doesn't have a reason to terrorize the country with violence, demonstrations, and chaos. He has absolutely no reason. I have tried to listen to him, what he is saying. He is telling us he doesn't believe in IEBC. He doesn't believe in the Supreme Court. He believes in a whistleblower. And that's the reason he wants to terrorize the country with violence and chaos. He is telling us that he wants to decide who will appoint the IEBC. He doesn't want the law. He doesn't want the constitution. He doesn't want the Law Society of Kenya to appoint people. He doesn't want religious leaders to appoint people. He doesn't want PSC. He doesn't want Parliamentary Service Commission. He doesn't want political parties to decide. He wants to decide himself against the constitution and with no law. That is anarchy. That is why he wants to terrorize our country with violence, with chaos, and to make our children not to go to school and stop business and destroy people's properties. Thirdly, he is telling us about the cost of living. The cost of living, which because of his actions, is the reason why Kenya today is hungry. And yet he wants to terrorize our country. I want to tell my good friend, we will not allow you. You have terrorized the people of Nyanza with violence, chaos, and anarchy into submission, almost into slavery. You now want to extend to terrorize the people of Kenya using chaos, using violence, using demonstrations, using anarchy. When you have absolutely no reason, it will not happen. We will not allow you. Mimi, I am ready to To engage with any leader if we are discussing the future of our country, the destiny of our nation in a constitutional, legal manner. But we are not going to engage in anarchy. You are not going to threaten us with ultimatums and chaos and violence. We will be rewarding impunity if we were to succumb to ultimatums, chaos, impunity. We will not. Na mimi nataka niwahakikishie Wakenya wote ya kwamba kila Mkenya, serikali ya Kenya itahakikisha ya kwamba mali na maisha ya kila Mkenya iko salama. Hiyo ndio kazi ya kwanza ya serikali yeyote. Mimi nataka niwaambie askari polisi watafanya kazi yao kulingana na sheria. Our policemen and women are professional people. They are going to ensure that the right of everybody is protected. The right of those who want to protest and the rights of those who want to go about their businesses, their jobs, take their children to school, and go about their lives uninterrupted. That is the job of the police. And I am very confident. I have confidence in our policemen and women because I have told them I don't need them to help me with the politics. They need to concentrate on their mandate given to them by the Constitution to protect the lives of every citizen and the rights of every citizen of the Republic of Kenya. Tumeshakubaliana ya kwamba kila mtu atafanya kazi yake na Kenya itasonga mbele. Huyu mtu ya kitendawili hawezi na hatutamruhusu atese watu wa Nyanza, aangaishe watu wa Nyanza kutumia vita, kutumia fujo, kupiganisha watu, alafu tena akuje atuangaishe sisi wote watu wa Kenya. I mean, surely, Mr. Raila Odinga, don't take us for fools. Don't take us for granted, my good friend. It is not possible. You have no reason. The election was decided by the people of Kenya. You cannot tell us you have no confidence in thousands of returning officers and presiding officers. You have no confidence in the IEBC. You have no confidence in the Supreme Court and the institutions set up by the Constitution of Kenya. That you want to tell us that a whistleblower, somebody we don't know, we don't have his name, we don't know how he looks, and that's the person who is going to decide the results of elections in Kenya. That is to take us for fools, Mr. Odinga, please. We are intelligent people. So, awache hiyo mchezo. Na mimi nataka niwahakikishie Kenya iko salama na Kenya itasonga mbele. Hawa ambao wanasababisha hii fujo yote na kuleta hii mambo yote ni kwa sababu wanajua tutabadilisha Kenya, na hawataki tubadilishe Kenya kwa sababu wanataka kuteka nyara hii Kenya iwe ni mahali ya kwao peke yao, wao, bibi zao na watoto wao, ati hao Wakenya wengine wakuwe maskwota. Hiyo mimi sitakubali. Kenya ni yetu sisi wote, na hatuwezi kukubali watu wawili watatu ati watege nyara nchi yetu, ati watuangaishe na fujo na maandamano na kupiganisha watu ili uchumi ya Kenya iende chini, watu wakuwe maskini, ndio iwe rahisi kwao ati kutunyanyasa na kututawala. Hiyo haiwezekani. Hii Kenya tutahakikisha ni Kenya inafaa Wakenya wote. And that we have the capacity to do and we have what it takes to achieve collectively as the citizens of the Republic of Kenya. Kwa hivyo, ndugu wa Nandi County, ndugu wa taifa letu la Kenya, tujipange kupeleka taifa letu mbele. The better and the best days of our republic are ahead of us. And together we will march as one indivisible nation, all communities, all religions, and all people of the Republic of Kenya. Mimi nawashukuru sana kwa kunikaribisha hapa Nandi. Mimi nimekubaliana na hawa viongozi wenu. Mumesikia ya kwamba walinitembelea, si namna hiyo?
Na tukaketi chini na wao. Mimi najua muko na stadium hapa, imejengwa karibu miaka 10. Mimi nataka niwahakikishie hiyo stadium sasa tutachukua kama serikali ya kitaifa na tutaikamilisha. Nitarudi hapa Disemba kufungua, itakuwa imekamilika. Mimi najua ya kwamba vile gavana wenu alisema, sisi ni watu ambao tunataka kuhakikisha kwamba tunawasaidia wakulima wetu. Tulikuwa na mpango ya milk coolers ya kusaidia wakulima wetu wa maziwa wawe na mahali ambapo wanaweza kukusanya maziwa yao, ndio tufanye value addition, ndio wapate pesa zaidi. Tulikuwa na milk coolers karibu 600 ambayo tulikuwa tumeagiza kutoka nchi ya Poland, lakini watu wa handshake walikuja wakakwamisha for the last 4 years. Mimi nataka niwatangazie tumeweka milioni 500 katika supplementary budget yetu. Kuanzia mwezi wa 6 hiyo milk coolers 30 ya Nandi County itafika hapa, na tutahakikisha kwamba tunasaidiana na nyinyi na taifa letu lote la Kenya watapata zile milk coolers zingine. Vile niliwaambia, tuko na mpango kamili ya water harvesting in the Republic of Kenya. Dam yenu ya Keben hapa, na nimeambia hawa viongozi watutafutie dam zingine tatu nne ambazo tutajenga. Tunakamilisha ile ya Kipkaren pale, naamini ya kwamba itafikisha pengine maji Mosoriot and other areas, lakini hii dam kubwa ya Keben nimesema irudiwe ile design ya kwanza, sio hii ya nyuma hapa. Tuhakikisha kwamba tunajenga a 45 meter high dam ya kuhakikisha kwamba maji itafika hii town yenu ya Kapsabet na town zingine zote ambazo ziko hapa. Mambo ya barabara ni vile waziri amesema, tutapanga mambo yenu ya barabara hapa vile tutapanga mambo ya barabara katika taifa letu la Kenya. Mambo yenu ya university tumeongea na hawa viongozi wenu, na tutahakikisha kwamba ile jiwe la msingi tulikuja kuweka na Rais Uhuru Kenyatta pale, sasa tutawatafutia ardhi ingine ya kutosha ili tuweze kujenga hiyo university na tuhakikisha kwamba watoto walio pale wako na vifaa ya kutosha kuendesha mambo ya elimu. Vile vile tumekubaliana na huyu gavana wenu amalize kujenga hii hospitali yake hapa haraka, kwa ndio nikuje niweke equipment. Waziri Nakhumicha yuko hapa, ako na instructions kamili ya kwamba hiyo hospitali ikikamilika alete equipment. Hospitali ya Chepterwa ikimalizika tulete equipment, na ingine ya Kobujoi mkimaliza tutaweka equipment. Tuhakikisha kwamba watu wa hapa, vile tutafanya katika sehemu zingine za Kenya, wanapata hali ya matibabu katika ile harakati yetu na mpango yetu ya kuhakikisha kwamba universal health coverage becomes a reality in our time. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo, najua kuna mambo yale mengine mengi tuliongea na hawa viongozi, sitayataja kwa sababu ya nafasi ya saa. Mimi nawashukuru sana viongozi wetu wa kanisa. Nataka mjue ya kwamba ile majengo yenu yote ya kanisa hapa tutawasaidia kukamilisha. Wale watu ambao walikuwa na kisirani wakati tunafanya harambee ya kanisa, Mungu alisaidia, alitusaidia tukawafukuza. Sasa wameenda nyumbani, hawawezi tena kutuletea kisirani wakati tunajenga kanisa, hawawezi tena kutuletea makelele. So tutajenga kanisa pamoja na nyinyi na tutashirikiana pamoja. Asanteni sana pia kwa kutupatia baadhi ya viongozi ambao wanatusaidia, mimi Riggy G na huyu Musalia katika kuendesha serikali ile ya kitaifa. Tunawapenda sana, tunawatakia heri, Mungu awabariki. Tutaonana hivi karibuni. God bless you. Thank you very much.